WhatsApp imetangaza kuongeza kipengele kipya cha kuhariri ujumbe uliokosewa kwa watumiaji watakaoanza ambao utaanza kutumika hivi karibuni duniani kote. Na mtandao huo unaomilikiwa na Meta umeeleza kwa watumiaji wataweza kurekebisha ujumbe wao ndani ya dakika 15 baada ya kuutuma. Sasa wakati unapofanya makosa au kubadilisha mawazo yako, unaweza kuhariri ujumbe uliotumwa kwenye WhatsApp, na hiyo imeandikwa katika chapisho la blog siku ya Jumatatu na WhatsApp wenyewe. Na imeeleza pia kuwa watumiaji wataweza kuhariri ujumbe uliokosewa kwa kubonyeza ujumbe kwa sekunde chache na kuchagua hariri ama edit kwenye menu, kisha ujumbe uliorekebishwa utakuwa na lebo iliyohaririwa, yani edited, hivyo wapokeaji watafahamu kwa maudhui yamebadilishwa.
Sasa ina maana gani? Meta, get serious bana. Mimi ndio issue sipendi. Kwamba eti nimeedit tena, ona kabisa pale kwamba huyu aliedit. Sasa ina maana gani? Yaani kwa mimi ni edit, mmenipatia option ya nini? Hiyo itakiwa edit ni mimi na nyinyi Meta. Okay, pia nimedelete pia, fulani pia amedelete. Ina maana gani? Au ni kama haina maana hii?
Hapana, mimi nahisi itasaidia sio tu katika labda mahusiano, itasaidia vitu vingi.
Hebu imagine Kimi.
Mfano labda unamwandikia bosi wako labda ripoti ama message, unataka umueleze kitu fulani. Zile information ambazo ulizituma mwanzo, kumbe umekosea, hazikuwa sahihi. Kwa hiyo inabidi uedit ile message ili umpelekee taarifa sahihi.
Na bosi pia anagewa notification kwamba mfanyakazi wako ameedit.
Yes, mfano eneo gani?
Sasa hawezi kujua umeedit eneo gani. Ndio shida inakuja hapo. Labda watuambie.
Lakini atajua edited. Mfano labda okay, nilikuwa nasubiria ripoti, kwa hiyo yani wakati nakutumia message nimeshaandika ujumbe nishakutumia, ndio napokea labda ripoti nyingine. Kwa hiyo inabidi ni edit niongeze pale kwenye message. Sijui unanielewa?
Mimi sijapenda hii. Kiukweli kabisa, to be honest, sijapenda.
Ila kwenye mahusiano hii
Shavu. Yaani hiyo good. Kwenye mahusiano good.
mimi unanitumiaje message edited?
Sasa una
Sasa kwa sababu hapo mtu ameandika labda amekuandikia "I love you baby", alafu akabadilisha mawazo au huyu aliniboa, anafuta.
Sasa bora hivyo kuliko kwamba alianza kuandika cha kuboa alafu akaamua kukiharmonize. Hiyo ndo mbaya. Kwamba labda alikutukana mfano ama labda alikudhihaki alafu arejea edit kile afu aanze kukupatia maua yako. Au sio maua, hiyo ni miba. Maua ni yale ya mwanzoni ambayo uliyapasa uyalete bila kuwa edited.
Kwa hiyo umefurahia, umeipa.
Mimi hii bana ni half kupenda half sijapenda. Nimeipenda kwa maana kwamba at least unaweza ukarekebisha uliyokosea. Sijapenda kama yule mtu anapewa taarifa ya kwamba wewe umeki edit kile hicho tu.
Umeedit.
ST Bongo, nyumbani kwanza.